Mchungaji Eric anavyosema, wale ambao wanapotoka wanasema kwamba labda hata kidogo Yesu hakusoma. Hiyo inamaanisha wanapotoka hawaendi sawa. Hiyo inamaanisha hivyo.
Ndio,
Hiyo inamaanisha hivyo. Maanake nyinyi ndio wachungaji. Unajua sasa ukipita pita mitaa wanakwambia bwana, hata kama inasemekana kwamba inafaa mtu akuwe na cheti, na wanauliza na Yesu alisoma wapi? Asanteni sana. Kumbuka ni katika Melissa TV Kenya, hapa tuko kwenye meza ambayo bila shaka tunaendelea tu kufundishana masuala mbalimbali katika ya kidini, ambapo tumepatana na Pastor Eric ambaye ni mchungaji mkuu katika kanisa hili akiwa na mwenzake mdogo ambaye ni Pastor Jofta, ama ukipenda Jofta Were, ambaye bila shaka wanaishi tu katika sehemu hizi za Nairobi na wako hapa ni katika ile kuhakikisha kwamba wakazi wa mahali hapa wanaweza tu kupata neno la Mungu ambalo kidogo litawafanya nyoyo zao ziwe zimenadhifisha na ziwe ambazo ziko na ile kuangazia masuala mengine ambayo yanakuja hapo mbele. Pastor, nikiuliza swali lingine ambalo ni nyeti kidogo, kuna swala la ndoa, na swala la ndoa kidogo ni kizungumkuti, na mara nyingi unapata kwamba hata kama ni serikali, hata kama ni jamii kiujumla, wanakimbilia kanisani. Unapata kwamba wanasema wacha twende tuite mtumishi wa Mungu, manake hapa kimeumana. Nyinyi kama kanisa mnapata changamoto gani haswa wakati wa kutatua masuala ya kindoa?
asante. Kwanza nataka nijibu kidogo tu kwa andiko moja, alafu nijibu hilo swali la ndoa.
Asante, asante.
Katika kitabu cha Proverbs chapter number 9 and verse number 10 and 11. The Bible says, "Fear of the Lord is the foundation of wisdom. Knowledge of the Holy One results in good judgment. Wisdom will multiply your days and add years to your life. If you become wise, you will be the one to benefit. If you scorn wisdom, you will be the one to suffer." Kwa hivyo pale pia pa masomo, mtu yoyote anayemcha Mungu ndio chanzo cha hekima na maarifa, na hekima na maarifa hii itafanya mtu aweze kuishi maisha ya wingi na utele. So pale kwa masomo, watu ambao wako katika dini ama watu wanaolea watu katika msingi ya kiungu wahakikishe ya kwamba wamepatiana masomo kipaumbele, ili hawa watoto tunaowalea wapate kuinuka katika msingi unaofaa. Jambo ambalo nitakujibu kuhusu ndoa. Ndoa ina changamoto katika maisha ya sasa, na watu wengi wamepata kuiga mitindo nyingi katika western side, na unapata ndoa hazipewi kipaumbele. Most of the people, they came to men of God, they came to church, already they have a decision. Ako tayari kuachana ama kupeana talaka, naye anataka ushauri already katika akili zake amepeana. Hiyo ndio changamoto tunapata. Anakuja kuuliza, bwana, huyu mume wangu anisumbua ama mke wangu anisumbua, ili hali katika akili zake ako na uamuzi wa kufanya.
Na Pastor, kumbuka kwamba haya maswala haswa ya kuachana katika ndoa ni maswala ambayo yameletwa sana na kizazi hichi ambacho kidogo mnakiita jinsi. Maanake unapata wengi ambao wanaingia kwenye talaka ni kizazi hiki cha jinsi. Nyinyi kama kanisa mnafikiri mnaweza fanya vipi? Maanake imekuwa ni changamoto kubwa sana katika jamii.
Kama kanisa, mimi ningeweza kuomba ya kwamba wakubali mafundisho, waingie seminars, wapate kuelekezwa katika msingi wa neno la Mungu. Kusudi la Mungu ni hili, ni mtu aoe, awe na mke wake, wazeeshane na waone wajukuu, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu hadi cha nne. Hiyo ndio baraka ya Mungu. Kwa hivyo wanapoingia katika seminars ama mikutano ya hadhara wapate kufundishwa kuhusu ndoa, basi watapata kuelewa. Na ukisoma haya maandiko, Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 19, Mafarisayo wakamwendea Yesu wakamuuliza swali, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? If there is any reason to give a divorcee letter to your wife, is there a reason? Yesu naye akawasema Akawajibu kwa njia nzuri, akasema kwamba hamkusoma kwamba mtu atamwacha babaye na atamwacha mamaye, watashikana wawili na si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Sasa leo hii watu wa Mungu mnaonisikiza, ya kwamba hii swala la ndoa, kijana anapooa bado anaitwa bebi na mamake, bado anaitwa dadi na baba yake. Kwa hivyo vijana hawajawacha wazazi, wazazi hawajawacha watoto. That is the major challenges in our marriage.
Licha ya kwamba yako hivyo, lakini utasikia wanakwambia kwamba kuna usasa ambako watakwambia kwamba mtu anaweza bado pata watoto hata kama hajaingia kwenye ndoa. Maanake unapata kuna wale watoto ambao wanatengenezwa kwenye katika lugha ya Kimombo wanaita incubator babies.
Yes.
Sasa ile changamoto ambayo kanisa, nyinyi kama kanisa mnapata, maanake kumekuwa na kukidiri sana kwa mambo haya, haswa kutokana na haya mambo ya uzunguni, haya mambo ya incubator babies.
Yes.
Yeah.
Si mimi peke yangu naweza kujibu hili, bali ni wale wasomi wa Biblia kama mimi na wengine wanaofuata msingi kamili. Wakati mtumishi wa Mungu Paulo anapatiana nafasi kwa Timotheo, anawaambia msiige mtindo wa dunia. Kwa hivyo kuna tofauti ya dunia na kuna tofauti na watu wanaosimama katika msingi na sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ikoje? Sheria ya Mungu si mwanaume atoe mbegu apeleke kwa incubator. Sheria ya Mungu ni mwanaume ampose mke na walale naye wapate kuzaa.
Azalishe pale pale,
Azalishe pale.
si kwamba afanye jinsi vile usasa unavyosema.
Sasa wakati utapata mtu ameenda kwa misingi kama hiyo, ni kujitia unajisi.
Lakini pastor, wewe unajua kuna wale ambao hawana nafasi ya kubeba mimba. Na ukiwaambia kwamba unajua kanisa linapinga haya, wanakwambia unajua sasa tena sasa, lakini sasa unajua tena hapo nyinyi kama wachungaji nafikiri mnapata changamoto kubwa sana hapo.
Mimi
Maanake mwingine anaona ni kwamba yako na pesa anaweza.
nataka nikuambie ya kwamba ni maandiko inasema hivi. Maandiko inasema hivi. Katika kitabu cha Warumi 1, nitasoma upate kusikia. Romans chapter number 1 verse number 20. I'm going to read it in English version na naamini Mungu atakubariki. Romans chapter number 1, I read verse number 20. Let me read from verse number 22 so that you can hear it clearly and God will bless you. The Bible says this: yes, they knew God, but they wouldn't worship him as God or even give him thanks. And they began to think up of foolish ideas of what God was like. As a result, their mind became darkened and confused. Claiming to be wise, they instead became utter fools. And instead of worshiping the glorious ever-living God, they worshipped idols made to look like mere people and birds and animals and reptiles. The last one. So God abandoned them to do whatever shameful things their hearts desires. As a result, they did vile and degrading things with each other's bodies. So you can see exactly wherever you're watching. As a man of God, I'm well equipped with this. I know very well in the world. The world is changing. There is season. And for those who are in the word of God, they are being equipped with the word. They do according to the word of God. Kwa hivyo yoyote anayejiingiza kwa mambo kama yale, Mungu anasema amewawacha katika hizo tamaa na waufuate uchafu na hata mioyo yao ikatiwa giza. So they do it. They claim to be wise, but their minds are darkened. So that is the word. That is the word.
So dakta kabisa, bila shaka mmeweza tu kusomewa neno la Mungu hapo naye Pastor Eric ambaye ni mtumishi mkuu katika kanisa hili. Labda tukisonga kwake Pastor Were ambaye ni mtumishi mdogo, tunauliza swali kwamba Bado tu tuko katika haya masuala ya kindoa. Kuna kile ambacho siku zote watu wanasema kwamba kupigana katika ndoa, kukosana na ndoa kuvunjika. Maanake unapata kwamba huyu anaua huyu, unapata kwamba huyu anakata huyu na panga, masuala kama hayo, na unapata kwamba kuna mpaka kule kuuana, na ni swala ambalo kidogo sisi katika jamii nzima inaangazia kwamba labda kanisa iweze kuangazia. Je, wewe kama Pastor Were unaweza sema nini kuhusiana na mambo ya gender based violence, if I may put it in the English version, the gender based violence whereby people are fighting, killing each other because of 1, 2, 3.
Asanteni sana. Kwa ndoa nayo kupigana ndio umesema ni lazima, na kukosana pia kwa nyumba haikosani. Lakini jambo ambalo naweza waambia ni kwa ndoa tuna mambo ambao tunafaa kuangazia sana. Kama sisi, mi nitajiweka kwa kiwango kama Gen Z sasa. Yeah. Mi nitajiweka hapo kwa Gen Z.
Hapo ndipo nilikuwa nakuja, manake kuna haya masuala ya jinsia ambayo nilipenda sana, manake wewe unayaelewa sana.
Yeah.
Kuna mpaka ile lugha wanatumia jinsi, au ndio wanavunja ndoa sana, na ukiangalia mpaka kile ambacho kinatokana ni kana kwamba unasikia huyu amedunga huyu kisu, unasikia huyu kwa sababu huyu amemkataa mpaka kuna wakati fulani ambapo wale ambao ni viongozi wakuu katika serikali haswa wa kike akiwemo Mama Ida, kuna Mama Margaret, sijui kama waliwahi shtumu kitu kama hicho kwamba vijana wangu, iwapo amemkataa, enda uchukue mwingine, sio mwisho wa maisha. Je, wewe kama jinsia ambaye ni mtumishi wa Mungu unaweza washauri vipi?
Mimi nikijiweka pale upande wa Gen Z, jambo ambalo naweza sema kuhusu ndoa kama sisi ma Gen Z, jambo la kwanza ni simu ndio inaleta hizi mashida zote. Na simu ikishaleta hizi shida zote, utapata watu wamedungana mavisu kwa nyumba. Jambo la pili, hii nyumba umepata Musa anafanya kazi usiku na mchana, lakini mama kwa nyumba yeye anaona mzee kila wakati anatoka kwa wanawake.
Kwa hivyo kuna kule
Yaani kutoelewana, hakuna yule anayeamini mwingine.
kutoelewana, hamna mazungumzo, hamna yule anayeamini mwingine,
Yeah. Na jambo la tatu utapata hii nyumba Musa anafanya kazi ndio, lakini mama ana ile roho ya appreciation.
hataki kushukuru kufika kwamba wewe umeniletea.
Hataki kushukuru kwa ile kidogo Musa ameleta kwa nyumba. Anataka ile mingi iwe inakuja kila siku. Hapo ndio utapata hata Musa amechoka moyo, anasema hapana, kama ni ndoa heri ikae.
Lakini tunaweza sema kwamba labda ni kule kuwa na wapenzi ambao ni wengi, maanake haswa hiki kizazi cha leo angelipenda kuwe na huyu na bado hajaamini kwamba yuko kwenye ndoa, ako na marafiki wa kike nje. Maanake ukisikiza hata wakati mwingi sana wakati wanatatua masuala ya kindoa unasikia kwamba bibi ama bwana anasema kwamba ako na mimi na bado anaongea na yule mwingine.
Hapo ndio narudi kwa ile point ya kwanza, simu.
Sawa, Pastor, hii simu tutaifanyaje kwenye jamii?
Hiyo ndio point ya kwanza.
Tutaipeleka wapi?
Kwanza nataka tupate kuelewa kuna jambo moja ambalo nahitaji sisi kama binadamu ama kizazi ambacho tunalea kwa dakika hii. Muda mwingi naomba kwa wale watoto ambao there is no single day, no single time a child will defeat the parents. They are the ones who gave birth to you, and you need to submit yourself. And the Bible says in Galatians that we need to have a teacher. Narudia tu tena hapo ya kwamba who are the mentors of marriage? If your father and your mother, they lived in life well, you as a child, you will live so. And if your mother is violent and your father is violent, expect that. Due to those are your teachers. Kwa hivyo mwalimu anaposomesha watoto atarajia watoto kufanya vizuri kushinda yeye. Kwa hivyo shida tuliyo nayo katika ndoa ni kwamba kuna kitu kinaitwa love. People, they don't enter into marriage because of love. They enter into marriage because of this thing called lust. There is a difference between love and lust. So Wanapoingia pale, kabla hatujaenda kwa simu, maana love when it is in you, it controls everything. But lust can make you fall on certain thing. Why are you loved? Let us read the Bible. Napenda sana kwa sababu hii ndio sheria inanitunza. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13, nitasoma mstari tu wa 4 na hapo utapata kujua. Love is patient and kind. Love is not jealousy or boastful or proud or rude. It does not demand its own way. It is not irritable. It keeps no record of being wronged. It does not rejoice about injustice, but rejoice whenever the truth wins over. Love never gives up, never loses faith, is always hopeful, and endures through every circumstance. And that is what we need our sons and daughters to understand this.